Mimi nakwambia ile upuzi na ile ujinga iko hii Kenya, haki ya Mungu mtatuua, haki ya Mungu, Nema, Nema mtatuua. What? Hey, my guy, umesikia the latest? Hadi sasa hii ni ile latest. Hadi sasa Nema says for you to go and to buy goods sokoni, now you'll be going with this. Hii sasa badala ya kuchotea maji ndio itakuwa unaenda nayo town kununua tomato, kitunguu, dania hapa ndani. Now this red one, at if you want to go to supermarket to buy flour, wheat, oil, cooking fat, water, everything, you put them here inside. Ati sasa hii inasemekana ni ya walevi. You want to go and buy drinks, hakuna kutembea na polythene bags tena. Unaweka hapa ndani. So unaweka legend yako hapa, unaweka maji yako hapa ndani. Wale watu wanapenda mguu kato, unaweka mguu hapa ndani. Hey, hey, Kenyans, hey. Look at this dustbin. Eh? Ati sasa hii dustbin. Unakuwa unaenda leo church, you put your Bible here, unaweka nyimbo za sifa hapa ndani, hymn belts, everything you put them here inside. Chui, mpaka ya IC. Boy, lo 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 lo. Look at this washing baskets. Sasa hii sijui tutachota maji ama tutafanyia nini? Hey, jamani Kenya. Hey, these are the things tutakuwa tunabebea nao vitu. Hebu sasa you imagine, every Kenyan walking the streets of Nairobi. Mmoja amebeba hii, mwingine amebeba hii, mwingine amebeba hii, mnazunguka kila mmoja na stare yake. Hey, hata kama ati buy Kenya, build Kenya. Hii ni corruption hali ya juu. Ati they say hata maji, mineral water, ati wameambia the water companies Dasani, no bottling water in plastic bottles. Sasa nasikia ati there's an idea coming, if you are thirsty, what they'll be doing, wataweka like ATMs every town, itakuwa na refrigerate maji, so you go with your cup like this one, so wanakuwekea, unakunywa, unamaliza. Ukimaliza kunywa, you take your polythene bag ama carrier, unaweka kikombe yako hapa, unaenda mpaka stage, you board a matatu, you go home. Ukionekana unatembea na karatasi kama hii, you'll face the music, my friend. You'll go to prison, I'm telling you. Hii Kenya iko na wenyewe. Hizi kwanza is a thing of the hii kwanza ukipatikana nayo, my friend. Wewe sasa so uliona juzi there's a mother who was fined 50,000 shillings in Kibera kwa sababu kupatikana na hizi anauza nyanya. Utajua Kenya, utajua hujui. I'm told Kenyans hizi vitu mmezistash kwa nyumba. They'll start working house to house doing annual inspections. Ukipatikana na hii, my friend, you are going in. Hey. Kenyans. Hey, dunia isimame nishuke. Mumenichekesha sana. Thank you.